Arusha. Katibu Mkuu wa Baraza la Wawakilishi Yahya Hamisi Hamadi amesema kikao cha 9 cha Baraza la Wawakilishi kinatarajiwa kuanza Jumatano. Kikao hicho kitaanza kwa kufanya uchaguzi wa spika, ambapo hadi sasa ni Zuberi Ali Maulid wa Chama cha Mapinduzi ndiye amechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo.
Tume imerudishiwa fomu moja tu ya Chama cha Mapinduzi, na kwa uteuzi huo sasa ni kwamba tume wamesema kwamba uteuzi uliokamilika kwa ngazi ya tume ya uchaguzi ni chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid ndio jina lake limeletwa hapa ili awe ni mgombea wa uspika kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa kanuni, ni kanuni ya 5, ni kwamba huyo mgombea anatakiwa achukue fomu pia ya uteuzi. Kuna fomu ya uteuzi inayotolewa na katibu wa baraza, na tulimwandikia huyo mjumbe aliyeteuliwa na chama jana, nilimwandikia barua kwamba aje leo saa 4 kuchukua fomu. Asubuhi hii amekuja kuchukua fomu ya uteuzi na tayari ameirudisha, tayari amejaza yeye. Hiyo fomu anatakiwa awe na wadhamini 4 kati ya watu ambao ni wajumbe wa baraza au wana sifa za kuwa wajumbe wa baraza. Kwa hiyo unajua hili swala la sifa, ukitokea sifa ni tume ya uchaguzi inaweza kusema huyu mwenye sifa. Lakini wajumbe sisi tunawajua kwa sababu tayari tumeshapewa majina yao. Kwa hiyo ameungwa mkono na wajumbe 5 kati ya wajumbe hawa ambao ni wateule sasa, na tayari ameshairudisha ofisini kwangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid hadi sasa, na kwa muda ambao tuliwaambia tume kwamba tuwe tumekamilisha, ni kwamba umepita, na hadi sasa ni yeye peke yake ambaye amerudishwa jina lake, na tunategemea kama hao wengine hawakuleta na wakaleta sababu kwa nini wamechelewa na zikakubalika, basi hadi sasa ni jina moja tu la Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid ndiye ambaye atakuwa ni mgombea wa spika katika uchaguzi wa spika ambao tumepanga ufanywe tarehe 30.
Hamadi amesema katika kikao hicho cha 9 cha Baraza la Wawakilishi kutakuwa pamoja na kazi nyingine, kula kiapo kwa spika mteule kwa mujibu wa sheria na kuwaapisha wajumbe wateule wa Baraza la Wawakilishi.